Mawazo ya watu wenye bidii, mawazo ya watu wenye mipango. Mtu mwenye mipango ataelekea mafanikio. Ukitaka kufanikiwa mwaka huu, hakikisha unaishi kwa mipango. Kwa hiyo mipango ikikutana na maombi, wanashikana pamoja, wanakuletea mafanikio. Ukiishi kwa kufuata matukio yanayojitokeza, umaskini ni sehemu ya maisha yako mpaka Yesu anarudi.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Successful planning, mipango inayoleta mafanikio, mipango inayoleta mafanikio. Ukitaka mafanikio katika maisha yako, katika huduma yako, katika familia, katika kazi, katika biashara, jifunze kuanza na kuweka mipango, malengo, ndipo uingie kwenye utekelezaji wa mipango na malengo uliyojiwekea kuweza kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo kama hauwezi kuweka mipango wala malengo, utajikuta miaka inazidi kwenda, unabaki na kauli mbiu zisizo na matokeo. Tuko Januari, juzi tu ilikuwa tarehe 1, leo tayari katikati ya mwezi, tuna wiki mbili mwezi utakatika, tutaanza kuingia Februari, Machi, kesho na kesho kutwa unasikia Disemba hiyo inafika. Tunakuuliza ni level gani ambayo umepanda, ni viwango vipi ambavyo umepanda mwaka huu? Unajikuta bado huko tu na msemo WCC 2020 kupanda viwango vya juu, wewe hujapanda, kwa sababu haupandwi kwa miujiza miujiza. Moja ya kitu kitakachokupandisha ni kuweka mipango na malengo. Ogopa sana mtu anayefanya mambo yake kwa mipango, kwa malengo, huyo sio mwenzako. Mwaka 1976 kulitokea magaidi 1976, magaidi ambao waliiteka ndege ya Air France kutoka kule Tel Aviv, Israel. Ndege hiyo ilikuwa inaelekea Paris, Ufaransa. Magaidi wale wakaiteka ile ndege ambayo ilikuwa na abiria ndani yake 248. Wakateka wale magaidi kutoka kule wa Palestina wale, wakaichukua ile ndege pamoja na abiria wake. Badala ya kwenda Paris, wao wakaiongoza iende Entebbe, Uganda. Ikaenda kutua Uganda, badala ya kutua Paris ikatua Entebbe. Na kwa sababu Israeli walikuwa na mgogoro na Palestina, Israeli walikuwa wamewachukua, wamewakamata wa Palestina 40 na wamefungwa kwenye gereza pale Israeli, na wengine wamefungwa kwenye nchi zingine kama mateka ya Israel. Kwa hiyo Wapalestina walikuwa wanadai wanaiteka ile ndege na abiria wake kama shinikizo la kuiambia Israel iwaachie huru wale raia 40 wa Palestina ili waweze kuwaachia wale watu waliowateka. Kwa hiyo ndege iliondoka Tel Aviv kuelekea kule Paris, lakini haikwenda Paris, badala yake kutokana na wale watekaji wakaiongoza ile ndege mpaka Entebbe, Uganda. Wakiwa wamewasiliana, magaidi wakiwa wamewasiliana na Nduli Idi Amini, Idi Amini akasema yeye atawahosti kwamba hiyo ndege itekwe, alafu ikitekwa iende Uganda, itue Uganda, yeye atawaficha wale mateka mpaka ambapo Israeli watawalilizi wale watu 40, ndipo wanaweza wakawaachia wale Waisraeli wakitokea Uganda.
But please, and this is very important. This is very important. Do not try to escape.
Kwa hiyo Idi Amin aliungana na magaidi kuweza kuhakikisha kwamba lile zoezi linafanikishwa. Kwa hiyo Idi Amin alitoa kichaka cha magaidi kujificha ili waweze kutekeleza azma yao.
Excuse me, Monsieur le Président. I'm Captain Beko. I am the pilot of the Airbus. These are my passengers and my responsibility. Now, nothing has been told to us why we are being held here. And we are a French airline. We have nothing to do with the Palestinians.
Captain, it's so good to meet you. It is always good to meet a fellow pilot. I want you to enjoy your stay here in Uganda.
Hapa nazungumzia mipango na malengo. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mipango inavyoweza kuleta matokeo makubwa. Wakati huo wamekuja, ndege imetua, ilichukua siku mbili ikiwa pale Entebbe. Askari wa Uganda pamoja na wale magaidi wakaanza kuwatofautisha, kuwachambua nani ni Mwisraeli, nani ni raia wa mataifa mengine. Kwa hiyo wakagundua watu 148 miongoni mwa wale 248 leo wasema walikuwa 148 hawakuwa raia wa Israel. Kwa hiyo baada ya siku mbili wakawaruhusu, wakawaambia ninyi sio Waisraeli, sisi tunataka Waisraeli. Kwa hiyo 148 wakaruhusiwa waondoke warudi Paris. Pale wakabaki na watu 106 ambao ni Waisraeli pamoja na baadhi ya wafanyakazi wa ndege. Kwa hiyo wakawapigia simu Israel wakawaambia tuko na watu 106 hapa, ndugu zenu, mkitaka tuwaachie hawa huru, waachieni wale wenzetu 40. Na wakawapangia muda maalum kwamba tunawapa siku kadhaa mwe mmeshawaachia, na kama hamtawaachia tunawaua hawa watu wote 106 ambao kwa wakati huo walikuwa wamefungiwa katika eneo fulani pale Entebbe. Kwa hiyo wale Israeli wakaomba, tunaomba tuongezee muda, halafu tutawalilizi hao watu mnaotaka tuwaachie. Kwa hiyo magaidi pamoja na nduli Idi Amin wakakubali ombi lile, waka extend muda mwingine ili waweze kuachia wale watu. Lakini huu muda ambao waliongezewa, Israeli wakaanza kuweka mipango ya namna watakavyoweza kuwaokoa watu 106 ambao wamefungiwa Entebbe bila kusababisha maafa makubwa. Wakafanya mipango, vikao vinakaliwa, wakawa wanaweka malengo, wakawa wanaweka mikakati, tunaingiaje sasa pale Entebbe? Hawa watu kwanza wamefungiwa wapi? Kwa hiyo ndani ya wiki moja Israeli walikaa vikao, wakakuna vichwa, wakaanza kuweka mipango, tunaondokaje ondokaje hapa, ndege yetu itatuaje tuaje bila kutunguliwa na wenyeji wa pale, maana lazima watue Entebbe, lazima waingie mule ndani, lazima waokoe watu wao wakiwa ndani. Tutaingiaje ingiaje mule? Hiyo yote inahitaji mipango, yani sio kitu cha kukurupuka. Ukikurupuka utaishia kutwangwa risasi. Wakaweka mipango, tunaingiaje ingiaje pale Entebbe. Na hawa watu wakiwa tayari wameshazingirwa, wamefungiwa mahali. Ni wapi walipofungiwa? Ni jengo gani hasa ambalo ndio wamefungiwa? Ni aina gani ya makomeo yaliyotumika pale? Yale makomeo tunayafunguaje funguaje? Mule ndani lazima kuna askari wanaowalinda. Tunawezaje kupambana na wale askari? Kuna wale magaidi ambao pia wapo pale. Kumbuka kwamba walikuja na ile ndege. Wapo pale ambao wanasimamia hilo zoezi kwamba mpaka wale 40 wakiachiliwa ndo wawaachie hawa au la wawaue. Hao nao tunawadhibiti vipi? Jeshi la Uganda ni kubwa, tunawezaje kuingia? Tuingie na silaha gani na vifaa gani ambavyo vitaweza kulifanya jeshi la Uganda lisituzidi nguvu sisi? Tunatoka Israeli tunakwenda Uganda, tutatumia masaa mengi angani na ndege yetu.
Mafuta tutanyonya mafuta wapi kwa ajili ya tukifanikiwa kuwaokoa ndege itarudi, tutapata mafuta wapi ya kutuhakikisha kwamba tunakimbia na tunaepukana na wale maadui, tutakuwa tumewaokoa hao watu, tutapata wapi mafuta? Wakaanza kuweka mipango, wakagundua kabisa hawataweza kupata mafuta Uganda. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi wakaongea na Kenya, serikali ya Kenya, jamani tusaidieni, kuna 1 2 3, tunataka ndege yetu inaenda Uganda, lakini mpaka kufika huko mafuta yatakuwa yameisha. Tunataka tutue Jomo Kenyatta, tujaze mafuta, mafuta yakishajaa tunapaa, tunaingia Uganda, tunafanya rescue mission. Ilikuwa ni mipango iliyopangwa kwa muda wa wiki nzima kwa tukio ambalo lilitumia dakika 90 tu. Imagine 90 minutes only. Baada ya Israeli kuweka mipango ya ndani mule na nje, ndani ya airport, nje ya airport, ndani ya nchi, nje ya nchi, waliweka mipango yote, wakahakikisha wamechora ramani na ramani imekaa vizuri. Na ndani ya dakika 90 haya ndio yaliyofanyika. Kwanza, Israeli walituma askari wa jeshi la Israel, askari 100 ambao ni makomando. Kwa hiyo ndege ilikuja na makomando 100 ambao walisema sisi hatuhitaji kuongeza jeshi. Yaani hawa 100 wana uwezo wa kwenda kufanya ambush ambayo ndani ya dakika 90 walisema hatutaki kutumia siku na wala hatulali Uganda. Tunatua, tunafanya operation na ndani ya dakika 90 walizojikadiria tuwe tumeshatoka pale. Hiyo huwezi kufanya kichwa kichwa, huwezi kufanya kijingajinga. Ukiingia tu kichwa kichwa unalambwa risasi. Lazima uwe na mipango madhubuti. Na kwa sababu Israel walitumia muda wa kuweka hiyo mipango, ndani ya hizo dakika 90, kati ya wale watu 106 ambao walikuwa wamefungiwa pale Uganda, Israeli waliweza kuwaokoa watu 102 waliokolewa kati ya watu 106. Kwa hiyo watu wanne, watu watatu, watu wanne ndio waliokufa kutokana na yale mashambulizi waliokuwa wanapigana nayo. Na katika wale makomando 100, makomando 5 walijeruhiwa na mmoja aliuawa, ndugu yake na Netanyahu alifanikiwa kuuawa komando mmoja. Lakini magaidi wote waliuawa ndani ya zile dakika 90, pamoja na askari wa makomando wa Uganda 45 wa jeshi la Uganda pia waliuawa ndani ya dakika 90, na robo ya jeshi la Uganda liliharibiwa, lilikuwa destroyed. Robo ya jeshi lilikuwa destroyed ndani ya dakika 90. Ndege ilikuwa imetua ikafanya ambush na ikawabeba watu 102 na ikawaokoa wakiwa hai katika dakika 90. Naonaje hiyo? Mipango. Yaani hapo hamna kitu kingine, ni mipango. Watu 100 wanaweza wakaingia kwenye nchi ambayo ina maelfu ya askari na wasiwafanye kitu. Manake hawa 100 walikuwa wanawadhibiti maaskari waliokuwa nje ya airport wasiingie huku. Wanadhibiti mashambulizi yote ya nje. Kuna wengine wanaodhibiti mashambulizi ya ndani pale pale ndani ya airport. Kuna wale wanaoshughulika namna ya kuwatoa wale watu walioko kule, namna ya kuwaingiza kwenye ndege yao, namna ya kuwaondoa pale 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 Uganda. Ndani ya dakika 90, mission accomplished. Mission was successful.
Mipango madhubuti inaleta matunda makubwa. Ukifanya mambo yako kwa kukurupuka, utaishia kutwangwa risasi, utaishia kupoteza badala ya kupata. Tunazungumza successful planning, kuweka mipango inayoleta mafanikio. Andiko la msingi Mithali 21:5. Mithali 21:5, Biblia inasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea umaskini. Mawazo ya watu wenye bidii, mawazo ya watu wenye mipango. Mtu mwenye mipango ataelekea mafanikio. Ukitaka kufanikiwa mwaka huu, hakikisha unaishi kwa mipango. Una mpango gani? Mtu akikuuliza swali, una mpango gani wiki hii? Unao uwezo wa kueleza mipango yako ya wiki? Au unajitokea unasubiria tu litakalojili? Ni Mlimani City, unaenda Mlimani City. Bwana twende Bagamoyo, ni Bagamoyo. Bwana twende wapi? Ni huko. Unayo mipango ya wiki hii? Unayo mipango ya mwezi huu? Unayo mipango ya miezi mitatu ijayo? Unayo mipango ya miezi 6 ijayo? Unayo mipango ya mwaka huu, ya mwaka mzima? Unayo mipango ya miaka 5? Unayo mipango ya miaka 10? Unayo mipango ya miaka 20? Unayo mipango ya miaka 50? Lazima uwe na mipango kama unataka kufanikiwa. Mtu asiye na mipango atakuwa maskini tu. Mtu asiye na mipango hata akipata hela utasikia zimeisha. Ndio maana kuna watu nasikia, yani mimi, yani kuna roho fulani inanifuatilia. Yani nikipata hela tu kidogo, yani kuna mara kidogo zimeshaisha. Yani najikuta tu zimepotea zote, zimeisha. Namuuliza zimepotea, yani zimetoweka? Ah, sio zimetoweka, yani tu nimepata juzi mara siku mbili tatu mara sina hela. Huna mipango. Ukiwa huna mipango huwezi kukosa umaskini. Umaskini kwako utakufuata tu, kwa sababu hata matumizi ya pesa yanahitaji mipango. Sio kila pesa ulionayo ni ya kutumia. Sio kila unachokipata ni cha kutumia. Lazima uwe na mipango. Sio kila nguo unayokutana nayo ni ya kuvaa, ni ya kununua. Lazima uwe na mipango. Sio kila simu nzuri unayoiona ni ya kununua. Lazima uwe na mipango. Ukiishi kwa kufuata matukio yanayojitokeza, umaskini ni sehemu ya maisha yako mpaka Yesu anarudi. Watu watakaoondokana na umaskini ni wale ambao wako tayari kuweka mipango na kuisimamia. Mafanikio hayaletwi na maombi peke yake. Watu wengi wanaamini maombi ndiyo kila kitu, lakini maombi ni moja ya funguo. Kuna funguo nyingi za mafanikio. Moja ya funguo za mafanikio ni maombi. Kwa hiyo maombi ni mazuri, ndiyo. Maombi yanaleta mafanikio, ndiyo, lakini ni moja ya funguo. Hii milango, kila mlango hapa una funguo wake. Huwezi kutumia funguo mmoja kufungua milango ile na ile na ile na ile na ile. Kila mlango una funguo. Maombi ni moja ya funguo kati ya funguo nyingi zinazoleta mafanikio. Na moja ya funguo nyingine ya kuleta mafanikio ni mipango. Kwa hiyo mipango ikikutana na maombi, wanashikana pamoja, wanakuletea mafanikio. Kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Failing to plan is planning to fail. Kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Failing to plan is planning to fail. If you don't plan, yes, get to know that you have already planned to fail.
Ukishindwa kuweka mipango, utakuwa umetengeneza mkakati wa kushindwa, utakuwa umetengeneza mchongo wa kwenda kushindwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.